Vikosi vya pande zote mbili vikiwekwa sasa ile first 11 kwa upande wa walimu, nafasi yako unaiweka sana sana kwa nani? Tuangalie uhalisia na performance ambazo wachezaji wameonyesha katika michezo hii ya ligi kuu.
Young Africans wanaperform vizuri kusema kweli, kulinganisha na wapinzani wao kwenye phase zote mbili, kujilinda na kwenye kushambulia. Yanga anaperform vizuri sana, jinsi ambavyo wanapata magoli. Magoli yao mengi unaona yanapatikana kwa, yani yanatokea mazoezini, si tu kwamba ni magoli ambayo yanakuja kama kwa kushtukiza. Angalia hata ile mechi yao ya mwisho ambayo wamecheza na Mbeya Kwanza, angalia goli ambalo walifunga Fiston Mayele. Unaona kabisa kile ni kitu ambacho kinafanyiwa kazi mazoezini. Bakari amepiga mpira mmoja mrefu ambao ulikuwa ni wa chini, Fiston Mayele amedrop katikati, ameugusa tena ule mpira nyuma kwa alikuwa ni Saido.
Do.
Saido akaupeleka kwa Faisal. Faisal alikuwa pembeni ya uwanja na kiuhalisia on paper ulikuwa unaona Faisal yupo katikati, lakini kulikuwa kuna rotation ya wachezaji uwanjani. Faisal ameenda pembeni, Fiston akafanya forward movement tena akafunga goli. Kwa hiyo ukiwaangalia Yanga kuna maeneo mengi ambayo unayaona katika mechi zao, kuna vitu ambavyo vinafanyika uwanjani alafu unaviona kwenye mechi. Lakini kwa upande wa Simba bado kuna vitu unatamani kuviona na bado haviwezi kutokea, na inawezekana labda tukawa tunataja mchezaji mmoja mmoja, lakini ikawa sio dawa pia kwamba mchezaji fulani akirudi itakuwa hivi au mchezaji fulani akirudi itakuwa hivi. Sifikiri kama kuna mchezaji yoyote ambaye mtu yoyote anaweza akamtaja alafu akawa hajacheza kwenye hichi kikosi cha Simba ambacho bado kinakuwa kinalaumiwa. Yule wa Uganda Tadeo Lwanga, zipo mechi ambazo kacheza na bado watu wamenyoosha vidole kwamba performance ya timu in general haikuwa nzuri.
Lwanga.
Kwa mfano mechi ya Galaxy ambayo Simba alipoteza hapa kwa magoli 3, Tadeo alikuwepo uwanjani na bado eneo la kiungo lilikuwa linaonekana halisaidii vyema eneo lao la kujilinda. Mugalu, zipo pia mechi ambazo amecheza, mfano mechi ya Dodoma alicheza na alichangia upatikanaji wa goli, lakini bado kuna watu ambao walinyooshea kidole performance za Simba. Kwa hiyo inawezekana ikawa sio mchezaji mmoja mmoja, pia hawa wachezaji wote Simba tayari wametumika. Hakuna mchezaji ambaye saizi anatajwa alafu hajatumika. Inabaki tu kuwa kazi ya mwalimu katika lile kundi la wachezaji, jinsi gani ambavyo anaweza akalitengenezea structure ambazo wachezaji wanaweza wakazihimili na wakazifanyia kazi uwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia hivi vikosi viwili Simba na Yanga, obvious kwangu mimi nitasema Yanga. Kuna vitu vingi ambavyo inaonekana anafanyia uwanja wa mazoezi kazi na kwenye mechi vinaonekana
Ila Lwanga anakata umeme sana akiwa dimbani. Nasri.
sana sana. Anakata sana umeme, na nafikiri kwenye kikosi cha Simba kama unataka mkata umeme hakuna zaidi ya Lwanga.
Yaani akiwepo yule kidogo kuna ahueni pia, hata beki yao pia inapata kidogo unafuu.
Anakata umeme sana sana.
Nasri.
Wanapata unafuu, lakini waliruhusu magoli 3 dhidi ya Galaxy na alikuwepo. Na kwa kusema mkata umeme, sifikiri kama kuna mtu yoyote anaweza akasema kwamba Simba wanamkata umeme anaweza kumzidi Tadeo. Tadeo ni namba 6 ambaye anaweza akafanya kazi ya kuzuia kushinda mchezaji yoyote wa Simba. Lakini pia akiwepo uwanjani, zipo mechi ambazo ameruhusu magoli mengi, mfano hiyo dhidi ya Galaxy waliruhusu magoli 3.
Sports Arena.